Hebu nenda zako. Kafanyeje? Sasa unataka nini? Wewe. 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 Nitakutimua. Wewe. Toka. Toka, toka, toka. Toka. Wewe usitake kuleta masiala kwenye kazi yangu, sawa? Nenda. Ua nini? Ua nini liko wapi? Ah, uingii humu ndani. Nimekwambia ondoka. Nenda. Wewe mwehu nini? Ushawahi kupigwa na kuuliza? Haya toka. Toka!
Ona najipima,
Nakusilimisha. Fresh nyimbo ya PDQ hiyo. Eti nataka kuleta masiala kwenye kazi yangu, nataka kunizoea eh? Aendelea na hiyo tabia. Nitakuja kukufumua wewe.
ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sine.
Mwehu.
Jaja! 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 Jaja!
Eh. Ah, anko huyo.
Jaja! Jaja!
Eh.
Ah!
Ah, umemuona? Ah? Usiniambie. Aya, umemuona wapi huyu wapi? Alikuwa anaendesha gari. Eh? Eh? Au umemfananisha? Umemfananisha. Eh. Ah, umeona mwanya na kitambi. Kwa hiyo umefurahi eh? Ah, basi tulia basi, tulia, tulia. Umeelewa?
Soja vipi?
Ah, samahani bwana mkubwa bwana.
Sijapumzika mzee, unaniita.
Naomba kidogo, naombi kwako.
Ombi gani ndugu yangu? Kazi yako ni kulinda. Bosi amelala ndani, isitoshe ni msanii mkubwa. Tayari unakuja kugonga mlango. Who this my friend? What is the problem with you?
Basi nakuomba unisikilize.
Problem ni nini? Kazi umeanza leo, tutawezana?
Naomba unisikilize basi bosi.
Tutawezana kweli mzee?
Wewe si ndio bosi wangu? Sasa mimi si lazima nikuelekeze. Unajua hiki kipindi cha mawingu bwana mkubwa, na ukiangalia na mimi kidogo nina mshono, nilifanya operation kidogo ya ngiri. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja tu, kama kutakuwa na mazingira ya vichaichai kidogo, mambo kidogo ya tangawizi, niwe napata kidogo, kwa sababu unakuta na isiwe kavu. Hata nikipata na silesi mbili inanitosha kwa siku.
Basi kama umemuona huyu itakuwa ni vizuri zaidi. Shika sasa. Sasa hapa kama umefanya kazi hivi ndio inavyotaka mwanaume hii hapa. Hii sijui nini hii hapa hii. Hii. Ni kwa sababu ya hii. Umeelewa? Watu wanakula ni kwa sababu ya hii. Mtu anafanya kila kitu, mavazi, kupendeza nini, kulinga mjini kwa sababu ya hii. Hii sasa kazi ndio kazi yangu ya ulisi. Na hela mimi naenda kukuwekea ndani. Hii huku ndani naenda kukuwekea. Alafu mwisho wa mwezi sasa nakupa.
Fresh.
Fresh eh? Haya. Haya maji umeuza wapi na wapi huko mtaani? Eh. Ah, we mjomba muongo. We muda wote utoke maji mpaka Kariakoo uze maji. Ah, acha mambo yako. Basi sawa, ingia ndani hapo upate chakula. Huku. Njoo. Ah, njoo. Njoo. Ah.
Repeat again.
Yaani nilikuwa nazungumzia vichaichai, yaani hata kikombe kimoja tu, hata
Yaani vicheche for what? Sijaelewa sasa.
si kwa ajili ya kushtua ngiri.
Yaani mimi hapa ambaye mwana nyumba, wewe ni mfanyakazi, nikupikie chai nikuletee wewe.
Ndio.
Wewe mlinzi nikuletee chai.
Siamaanishi hivyo, hata nikifuata jikoni sio shida.
Sio kufuata jikoni, ina maana katika kampuni yako hakupi bajeti ya chakula. Yaani chakula kwangu.
Kwa hiyo mimi,
Yaani unilinde afu nikupe na chakula ule. Umekuja kula, umekuja kulinda.
kwa hiyo na maana mimi hapa mfano nimeshikwa na haja, naenda kujisaidia wapi?
Hiyo sijui, wewe ni askari.
Tumeambiwa askari una mafunzo na umejinasabi pale kwamba umepita jeshi la akiba, una mafunzo yote ya kitaifa. Ina maana sasa hapa saizi badala ya kuweka mlinzi tumeongeza mtu mwingine katika bajeti ya vyakula silesi 2 kila siku.
Kama inashindikana basi.
Yaani mimi nikupikie chai?
Basi unaonekana una roho kubwa wewe.
We ng'ombe hunijui. Sio na roho kubwa. Nadili na wewe. Takuumiza wewe.
Naenda kuosha gari.
Usilete ujinga, umekuja kufanya kazi. Sina muda wa kukubembeleza.
Nikisema nikuoshee gari nako kuna ubaya?
Sijaleta house boy, wewe ni mlinzi. Kaa getini hapo.
Maua haya.
Kaa getini nitakuumiza wewe.
Haya, hamna shida.
Mlinzi wa wapi jamani? Mlinzi unataka chai jamani na silesi 2 ya Arabi. Kwa nini mimi huu utajiri Mwenyezi Mungu umenipa ili unitese, wasanii wanitese, walinzi wanitese? Jagul, Shubastic, huyu naye mke wangu hakuna kutoa chai. Vipi mzee?
Mbona kimya, simu haziti? Hatutoki leo.
Unatoka kufuata nini? Yaani kama msanii hauna jambo la kuzurula, pumzika nyumbani na familia. Sio kukaa tu kwenye mabaa unashusha brandi. Watu wakitaka kukuona wanasema ukienda TZF unawaona wale wasanii. How come? Sanaa za kizamani hizo.
Ya.
Sanaa ni biashara na kufundisha kuwa brandi. Sio lazima uzurule, pumzika nyumbani, check movie, tafuta material, angalia, unajifunza vitu.
Sawa, lakini leo ujio wangu mimi sio wa kwenda kuzurura tu. Kuna sister mmoja yule msanii wa Bongo Movie anaitwa Batuli Access, unamjua?
Simjui.
Ah, sawa. Ni mfanya biashara pia, ana duka lake la nguo pale maeneo ya kina nani?
Batuli.
Batuli Access.
Si ndio huyo Wema huyo?
Ah, hapana, sio Wema, Wema mwingine. Yaani lakini ndio ile mikamo yao ile wanafanya.
Nishamjua wale B6 Bongo Movie wale makamo yale, si ndio?
Eh. Yeah. Yeah, of course.
Shamjua kaigiza movie moja na Ray ilikuwa inaitwa nini sijui ile anauza uza vitenge. Namkumbuka huyo sister.
Okay, inawezekana mimi na movie nyingi amecheza mimi sasa.
Actor mzuri. Actress mzuri sana huyo.
Yeah, ni mzuri mzuri.
Mzuri alafu pia mzuri wa sura.
Eh, peace.
Peace ya, peace ya, peace.
Yule kachanganya na Usomali na watu wa Kigoma huku, sio wa Manyema, sio kitu kama hicho, ya of course.
Yule dada peace eh.
Sasa mwanangu yule mimi amenicheki yule pale. Bana ambia bana vipi? Mimi nina kazi yangu kidogo hapa, kama unaweza kuja na Mkojani kanipigia kitangazo changu sababu ana duka lake. Tumpigie tangazo. Sasa sawa, mimi kabageni naye mwanangu kajaa 500. 500,000. Sasa basi hii fresh mwanangu, weekend kama hapa nachukua hapa 500,000. Na mimi unajua mazingira yangu kwa mabovu. Mimi nataka nirekebishe nini tukapige mwanangu kimeo chapu chapu haraka.
Hapana, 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 hapana.
Sasa hapa na vipi mwanangu?
Wewe huwezi kubadilika rafiki yangu. Mpaka leo tunafanya biashara za kizamani. Hivyo sasa hivi nani msanii mkubwa anaenda kurekodi matangazo kwa shilingi 500,000?
Mwanangu tumefanya kazi mpaka saa 200,000 mpaka laki, mshikaji wangu 500,000.
Zamani sasa brandi zinakuwa, gharama za maisha zipo juu, sukari ziko juu, vitu viko juu, mafuta yapo juu.
Pale.
Lazima ulinde brandi zako.
Da.
Hakuna vitu vya bei rahisi, kila kitu kimepanda gharama zake.
Yes, tunaenda kuokota hata na simu tu on time bwana, Mungu ila nyete chapu.
Siwezi kufanya mambo hayo ya uchawa.
Hapana, wewe unaonekana unavimba.
Sio namna hiyo, sio navimba, jina langu nimepata kwa shida.
Ah. Unapata kwa shida ndio nini sasa?
Siwezi kwenda kurekodi kwa 500,000 mzee.
Wewe kuiacha 500,000 hiyo?
Sitaki sasa hivi. Alafu iwaambie watu, sasa hivi tangazo nafanya 2.5 milioni. Chini hapo sifanyi.
Unarusha kwenye TV au kwenye simu?
Hiyo utajua wewe sasa kama narusha kwenye TV au kwenye simu.
Ah, cha huo ushamba huo unataka kuvimba.
Kafanye peke yako. Naenda kafanye peke yako. Na hivyo una akili kweli?
Wewe mwanangu umebadilika, wewe ndio una akili.
Sio kubadilika.
Huo ushamba.
Alafu baadaye unasema tunakufa maskini wakati wewe bei unarahisisha, alafu unalalamika hatuna hela, watoto wadogo wanatupita, wakati wewe unaokota okota, unafanya kazi za kuokota okota.
Ah. Au ah, nenda zako bwana.
Jikatae bwana. Jikatae bwana, sitaki bwana. Usinifuate hapa kwa mambo ya kijinga jinga, jikatae bwana.
Kwa mwanangu umemind kwa sababu ya 500,000 tu una mind, si ndio?
Sasa wewe unakubali vipi kubaliana?
Wewe unashindwa 500,000 yogopa, wewe unashindwa kuichukua 500,000 hiyo. Tumechukua la mdogo ngapi?
Sifanye biashara ndugu ndugu, nalinda brand yangu.
Blandi gani? Blandi gani bwana wewe? Wewe usanii wewe star unakaa unauvaa, unavimba.
Kafanye wewe. Sio nauvaa ni star kweli sasa.
Star nini bwana, si unafanya kazi ya kwenda nini bwana, star kitu gani bwana? Wewe vipi bwana?
Sasa vipi nini sasa?
Ki? Ya, wewe mshikaji wangu.
Yaani wewe unavyozani yeye hiyo vipi kivipi yani? Oya kijiko. Njoo mtoe huyo.
Yaani wewe umefikia hatua hiyo?
Usinibonyeze.
Wewe wakunitoa mimi sio kwako, si ndio?
Ndio maana kuweka mlinzi sasa.
Baba unajisahau mshikaji wangu.
Sijisahau nakuonyesha maana brandi.
Wewe unajisahau. Yaani maana brand kitu gani?
Ndio hii brandi sasa.
Brand ipi ndugu yangu?
Ndio hii nakuonyesha sasa.
Wewe bwana mwamba mshikaji wangu.
Toa huyu bwana.
Ah, niache usiniguse, umesikia?
Oya toa na unalipwa mshahara, toa, nitakupiga wewe, toa huyu.
Jipa imani, Labda kesho ndoto itakuwa, najipa imani hata kwa ishara tanielewa. Natamani sura ingekuwa na kinywa, yanayonisibu ningesema, naziona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.